Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Design kama jana hivi, habari ambayo ilikuwa imesambaa kwenye mtandao ya kijamii kwamba Cyprian Musiba amtaja Mange Kimambi kuwa ni mmoja kati ya watu hatari wanaopeleka taifa katika hatari na machafuko. Sambamba na hilo, amekandamizia kuwa Mange ni kahaba huko Marekani. So hii ni habari ambayo jana Cyprian Musiba alikuwa wamemwandikia kwamba design kama yeye ndo alichochea, na hayo maneno aliyaongea kabisa kwamba Mange Kimambi kwamba yeye ni kahaba na ni mtu mmojawapo ni hatari sana katika taifa letu. Lakini hapa leo kuna habari mpya tena. John Heche katika ukurasa wake wa Twitter ametweet na kuandika, demokrasia ya kawaida imeishinda CCM na serikali yake wanatumia watu wajinga kuchochea chuki ili kutengeneza mazingira ya kubambikiza watu kesi, hata kuwadhuru. Kwa hakika wanaomtuma wanapaswa kujua kwamba hatuogopi jela wala kifo, lakini wajue madhara ya haya mambo ni makubwa mno. Hii ni tweet yake ambaye ni ya John Heche katika ukurasa wake wa Twitter. Lakini tweet ya kwanza ya Zitto Kabwe aliyotweet amesema eti mtu anathubutu kumtaja mtoto wa waziri wa zamani wa ulinzi kuwa ni mtu hatari, incomprehensible, akaandika @MariaSehai. Hii ni tweet yake ya kwanza ya Zitto Kabwe katika ukurasa wake wa kijamii. Na pia akaandika tena tweet ya pili akasema, sikumbuki na watu mazwazwa kama huyo Musiba, hawanisumbui kabisa, lakini nasikitika wanaomtuma. Moja, kuchafua mahusiano ya nchi yetu na nchi nyingine. Namba mbili, maneno yale ni hatari na inflammatory, lolote likitokea msihangaike na huyo, hangaikeni na idara ya usalama inayomfadhili. E bwana, una maoni gani juu ya ujumbe huu? Design kama Zitto Kabwe naye akaamua kumtolea uvivu Musiba na kumwandikia kwamba maneno yale ni hatari ya inflammatory, lolote likitokea msihangaike na huyo, hangaikeni na idara ya usalama inayomfadhili. Sasa hapa tunaona kama kuna mkanganyiko fulani wa habari kwamba inawezekana Musiba anatumia na hawa idara ya usalama ndio inayomfadhili ili atoe maneno kama yale kwamba Mange Kimambi ni kahaba huko Marekani au ni mtu ambaye ni hatari sana nchini. Basi shusha comment yako, usisahau kulike, kushare na kusubscribe kwa update zaidi katika Ponciana TV. Enjoy. Langu jina naitwa Daniel, Facebook, Twitter pamoja na Instagram natumia Nida Daniel. Follow me, I will follow you back. Enjoy.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.